Alexander TV for professional update.
Tutaviachao, tutaviachao, tutaviachao tulivikutao na tutapitao. Tutaviachao, tutaviachao, tutaviachao tulivikutao na tutapitao. E, shika kunywa, nipe kilicho changu nijilie mamao, mana siku hazigandi nife nimeshibao.
Shikilia, mwagilia, oh.
Yeah.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kaimbek AFG. Leo tutapiga story na WADUNGE Family. Kwa kaa chonjo kupata vitu vikali na vinono kutoka Alexander TV Online. Mambo vipi bro?
Zuka, niko shwari.
Uko poa? Naona medamshi.
Kawaida.
Koti fulani la kishua hivi.
Amna kawaida sana bana.
Shingapi hilo?
Hii hapa 60,000.
60,000. Pepa zipo kabisa.
Amna kawaida sana.
WADUNGE Family.
Worldwide.
Inakuwaje mambo?
Kama kaa Unyamwezi.
Shosho. Naona mambo yamekaa.
Si unaelewa tena ushua.
Yamekubali. Da.
Unyamwezi.
Inakuwaje Nyamwezi?
Poa sana, nipo fresh yani.
I got you. Style fulani kama tupake fulani hivi.
Nipo hapa, si ndo akina Costa Titch yani.
Costa Titch.
Familia
Unaweza yale mambo ya Costa Titch yale?
ndo ya kwangu jamani, so lazima simpigane swali yaona.
Ah, jaribu tuone.
Nilipiga sana mpigane, niliyaonesha wakasema nimeweza yani.
Ulipiga ile mambo yale Costa Titch. Okay?
Yes,
Okay, kwako brother, tuanze. Hivi WADUNGE Family ni lebo au ni bendi?
WADUNGE Family ni lebo.
Ni lebo.
Yeah.
Kwa vielelezo vipi?
WADUNGE Family ni lebo vipi?
Yeah.
Yaani kwenye timu ya WADUNGE Family msanii pale yupo ridhaa kufanya kazi yake na ana uwezo wa kufungua channel ikasapotiwa na akaposti kazi yake.
Okay. Kweli kabisa.
Kwa hiyo si hatubani sana, kwa tuko kilebo zaidi, ukipata ukupushi basi akusukuma.
Lakini tunaona bado wasanii wa WADUNGE Family bado wanaegemea kwenye kuimba kwa pamoja, yani ile kutoa kila mmoja kivyake kama alivyokuwa Faira. Lakini tumeona tu bado mnaegemea kwenye kama bendi vile. Inakuwaje kwaje mambo?
Sasa kazi zipo nyingi, kuna kazi za safe, zipo private, za show hivyo hivyo. So tutakachokuja nacho sisi ndo tutakiona, kama zitakuwa ni IP, kama tutaanza moja baada nyingine basi ni hivyo hivyo.
Kama itakuwa back to back.
Inawezekana.
Mambo.
Mambo baba.
Bro, mashabiki zako wanatamani kuona ngoma zako za kipekee.
wataziona soon tu, so lazima niongee siku gani, lakini wataziona tu, mimi na imani hiyo.
Mambo haya.
Yeah.
Lakini ni kali kuliko za Team Striker mkiwa kwa pamoja au vipi? Unaona bado zako ni za kitoto zaidi.
Mimi siwezi nikasema ni za kitoto au siwezi nikasema ni kali, ila mimi najua mle mna za kitoto, mna kazi kubwa zaidi zimo yeye.
Zaidi. Kabisa.
Yeah, naamini hilo.
Da. Inakuwaje mwamba?
Kama kaa unyama.
So dakta. Nakuona.
Kama unavyoniona.
Cheni fulani akishua.
Kama kawaida tu.
Da. Bro, tunakujua kuwa ulikuwa Bennett sana Faira. Lakini hatukuwahi kuona ngoma yenu nyewe wawili. Ilikuwaje kwaje mambo?
Nilikuwa Bennett kiurafiki lakini sikuwa Bennett kiukazi kwa sababu alikuwa na rafiki yangu afu tulikuwa tunafanya kazi pamoja.
Okay?
Yeah. Kwa hiyo ukitaka uone kazi ambazo nilifanya naye, tulifanya naye Team Striker.
Team Striker ilikuwa bendi ya kukwata collab ile.
Yeah. Sawa, lakini collab inaweza ikatokea lakini sio sasa hivi au siwezi nikasema eti itatokea leo au kesho, hapana. Inaweza ikatokea.
Ashakuwa mambele huko.
Si unajua tena.
Ndio imeshaisha hivyo.
Yeah, ndio hivyo.
La. Vipi tutegemee kwako lini?
Kutegemea nini?
Ngoma bro.
Ngoma zinatoka afu zitakuja tu. Wewe mwenyewe zinakuja kwa kishindo. Unaelewa Team Striker kuna akujagi fala. Akutokagi fala, akujagi fala.
Kweli kabisa.
Yeah, kila mtu ambaye utamuona yupo Team Striker ujue huyo ni mtu ambaye anaelewa na anajua.
Kweli kabisa.
Yeah.
Unazungumziaje wewe bro?
Hiyo really anachokiongea hapo.
Anakiongea.
Sahihi kabisa.
Kabisa.
Hatuingizi fala, tutoi fala.
Da. Kwanza tulikuona bro awali hapo, yani before tulikuzoea ukiwa Bennett sana na Tina Brenda, lakini mashabiki walijiuliza sana, vipi Tina Brenda alikuwa ashakuwa mtu wa WADUNGE Family au vipi eh? Waweke mashabiki zako wazi bro.
Kiukweli tuna Brenda ni mtu ambaye tulikuwa tunamsogeza sana akae kwenye timu.
Lakini ilishindikana kwa vigezo vyake alivyoleta wao, wakawa wameshindana na management. So ilibidi akae afanye kazi zake yeye kama yeye na Team Striker kabaki pale pale. Kwa hiyo
Mlikuwa na msupport sana.
ya tulikuwa tunampa shavu ndio.
Kweli kabisa.
Yeah.
Naimba kale sawa.
Like Ambaye ni collab sasa na yeye kuna ngoma yake pia alinishirikisha, sema hajaiposti, lakini mtaisikia. Yeah.
Hii karibuni vinakuja.
Nice hivyo.
Da.
Yeah.
Okay, kwako Mwamba. Leo nakuona umepoa sana.
Mimi nipo sana alafu hamna, mimi nipo sijapoa. Tumeachia siku hizi mbili tutaviacha, ipo on trend.
Kweli kabisa. Tutaviacha.
Yes.
Da, ipo on trend bo.
Yeah. Sasa hivi tutaviacha ni ngoma kali bro. Tuseme ngoma za mwaka kwa mwaka huu.
Ngoma kali.
Si tupo mtopo, ni ile ni ngoma ambayo inafanya kwa mwaka huu. Yaani ngoma za mwaka zitajiwe mwaka huu. Ile ya kwetu itakuwa number 1, sijaongea unafiki.
Da, kweli kabisa.
Yes. Na kuaminishia amini, hata wasanii wakiongea watasema unafiki, maana hapa kuna wasanii wanafiki sana mimi nawajua.
Wanafiki.
Yeah.
Akina nani bro?
Wapo sana. Mimi nafikiri hata sasa hivi tukitoka kwenye WADUNGE Family, WADUNGE Family Worldwide, tumefanya albamu kubwa ya Blaza P, imepiga sana camp hakujawahi kutokea.
Yeah. Unajua
Akafanya Fighter imeenda, lakini watu wote wamefuatilia. Lakini si wametoa, kuna wale ule aliimba mwale Achi Savior, nikumbushe ndo nani wale madogo wale. Ule akatoka pale Midoshi ndo nani yule?
unamjua yule? Ah. Nani?
Nafikiri tu interview atamjua.
Nani?
Hey, si mwenyewe
Eh bro, nani?
Atoka Midoshi yule nani? Huyu mwingine mwale Achi na Cubos wale si na wasikiaga si wajui.
Nani?
lazima utamuelewa blaza. Jina yake wanga hata kama ni sasa R
Kama ndo Rock Nation na nani?
Rock Nation.
Ule mwingine yule.
Rock Nation na Special Boy.
Wale si wameimba afu nyimbo zao melody za kukopi tu sana.
Da. Za kukopi.
Za kukopi sana kusema kweli.
Da.
Yeah, wamefanya kitu cha kukopi alafu tuseme sisi ni magwiji bro. Alafu ninavyoitaga bro nikisema kama vile brother P-Boy, wampe maua ye baba sana. Yeah, wampe maua ye brother sana.
Wampe mo. Da.
Alafu nikielewa wale madogo siku zote wanaimba sisi tuwakataa, lakini wasiweke mifupa yao pale tunapoweka ya kwetu sisi, tuweka mguu wasiweke mguu wao.
Okay. Da.
Tukichomoza sisi wasichomoe wenyewe, yani wasiongee tunapoongea. Wale madogo mimi sijawakataa kwamba eti hawajui, wanajua, lakini pale tunapoongea si timu striker, si timu mama bro, elewa.
Kweli kabisa.
Lakini hichi kitu nakiapia mimi.
Kweli kabisa.
Akata kutoka yani hapa tukisema album, hakuna albamu itazima ya Blaza, hakuna EP kwa wao wote wa nyuma tofauti na timu striker itakuja kuzima ya Dogo Fighter, hakuna.
Kweli kabisa. Da. Call me baba.
Call me baba ya Blaza ile.
Da. Bro, swala hili unazungumziaje?
Ameongea Shobi.
Hajafunda vizuri mwimbaji au vipi?
Nani Shobi au nani?
Ah, huyu ambaye aliimba wasanii wa Talent Music hajafundwa vizuri ili kujua kupanga mambo au vipi?
Ah, unajua mimi sikio langu sio la Shobi. Sawa.
Yes.
Mimi kwa upande wangu ngoma nilizisikia kama nilivyozisikia nikazielewa. Shobi hajazielewa yeye kama alivyo compare hapo. Kwa hiyo mimi kama mimi na Shobi sikio ziko tofauti sana.
Kabisa.
Uelewa upo tofauti, lakini mtu wangu namuelewa sana, nielewa. So wamefanya fresh mimi kwa upande wangu.
So Shobi kwako hawajafanya fresh kivipi pale?
Mimi wamefanya fresh, lakini tukiangalia nyimbo zao sana, japokuwa nikisema ukweli hakuna kipya hapa chini ya jua. Kila yote tunayofanya imeshafanyika na imeshapita, lakini wenyewe wanaimba.
Kweli kabisa.
Ukiangalia hata ile IP jamaa haijaenda hapa, kuna EP mbili sasa hivi. Mimi nikisema King of Judah na ya Blaza mitaani inasikilika, wameimba jamani.
Kweli kabisa.
Hivi nikuuliza hata wewe, niimbie wimbo kwenye katika EP au unaujua wewe, niimbie. Lakini sasa hivi utasikia mitaani watoto hata ibyale ni ibyale nakupenda mama, zinaimbwa hizo mitaani afu zinapigwa sana.
Kweli kabisa. Yo. Zipo sana.
Hapo ndo waelewe sisi ndo hivyo tu, yani Team Striker kutoka Gifala.
Wasiwafatishe.
Yani wasitufuatisha au tulinganishe yani.
Lakini haujaimba wimbo wa EP ya Faida.
Ya, so kumaanisha kwamba sikuimba kwa vile mimi na Feta tunashirikiana hamna, ila inatokeaga. Mimi naweza nikatoa EP Team Striker nikashindwa kumsikiliza hata Blaza, nikamshirikisha ikashindwa kabisa, lakini mimi nilitoa pale Team Striker, pale WADUNGE Family kama imewepo, inakuaga tu kawaida.
Kweli kabisa.
Lakini sio kumaanisha kwamba mimi na Feta tuna beef hamna, ila inatokeaga tu.
Okay?
Ya.
Kwa mtazamo wako unasema eti Talented Music imefeli. Wewe unahisi ni kwa nini?
Mimi nitasema haijafeli, lakini nitasema hawajafanya ngoma ambayo nitasema kwamba japokuwa sote tunavifanya vitu ambavyo vishapitika, lakini zile za kwao bado za kitoto. Wameimba mle nyimbo ambayo nimezisikia. Mle nikitoa nyimbo kabisa nitatoa verse, sio hata wimbo.
Yes.
Tena nasema nilipendaga verse fulani kwenye wimbo fulani, lakini mle hawajafanya.
Verse gani?
Kuna verse fulani alimbaga nani, walimbaga singeli, tena ni singeli ya walikopi ile. Sevia, unaweza wanikumbushe mdogo wangu ile.
Unajua
nimegonga Kayumba na Mario.
Afu aliofanya mule kidogo roki. Afu nyimbo zao wote wamekopi.
wamekopi.
Zao yani zote wote wamekopi, afu walai sikudanganyi bro.
We. Da.
Sikudanganywa, yani zile nyimbo melody. So mashani melody wamezikopi zote. Tena walivyokopi tena wamekopi kwa ubaya, yani unakopi hadi na mashairi.
Du.
Yeah.
Anakopi na da.
Na kupesti.
Bro, unaonaje mambo?
Japokuwa maneno
Mimi nashinda kuelewa wamekopi kwenye ngoma gani, lakini labda ni sure wanachokiongea wao. Lakini mimi sijajua ni ngoma ipi ambayo wamekopi au ni ngoma ngapi ambazo walizikopi. Kwa mimi kwenye uzinduzi wa EP nilikuwepo ndani.
Ulikuwepo.
Lakini mimi nilienjoy na vibe ya zile ngoma, nikashinda kuelewa wamekopi kweli au vipi. Na kama washazikagua kina Shobi na Sevia, inawezekana.
Bro, vipi hapo?
Inawezekana.
unyama mwanangu.
Yeah.
Da, anasema bro hajakopi chochote pale.
Amekopi, unajua nini? Amekopi kwa sababu mimi ukisikia blaza, weka tu ngoma nimegonga na ile ngoma yao ilikuwa singeli, kama ilikuwa naita kama nakumbuka Piskali.
Sikai.
Ya Piskali. Ukompare nimegonga na Piskali mwanangu. Bwana ni moja tu.
Do.
Japokuwa maneno tu yanakuwa ni tofauti kwa sababu lazima uweze ukakopi na kupesti kindani ndani zaidi, lazima utapenya.
Utapenya kabisa.
Ndo kama hivyo.
Okay?
Yeah.
Hivi kwa mtazamo wako wewe kama wewe kwenye ile EP ya Talent Music unaionaje?
Ile pia Talent Music kama nilivyokuambia, mimi nishaona mapungufu kwa sababu wamekopi na kupesti.
Wamekuwa
Yeah.
hawajaandika wale kabisa.
Yaani wameandika lakini wamekopi na kupesti. Ndio niulize wamekopi na kupesti kwa sababu gani?
Wamepost, wamekopi na kupesti kivipi bro?
Wamekopi na kupesti, ndio maana nikwambia ngoma ya kwanza mimi ambayo mimi nilianza kuisikia kwenye EP yao ni hiyo singeli yao Piskali. Niliona yaani walitembea kwenye njia zile zile za Kayumba.
Da. Mambo haya.
Unyama ndio kama
Bro, kwa mtazamo wako wewe unaonaje mambo?
Ah, mwanangu mimi nishaongea. Nishaongea kusema nini? Mimi sikio langu sio la Shobi, sio la Sevia. Uelewa wangu sio la Shobi, sio la Sevia.
Kweli kabisa.
Alafu nikaa nimesisitiza kwanza, nikasisitiza kwenye IP, mimi uzinduzi wa IP nilikuwepo na nilienjoy na vibe za ngoma ambazo walikuwa wana release pale, lakini sikutaka kucompare zile ngoma zimekaa vipi, lakini nilifurahi sana na melody. Na kama amecompare madogo hapa, uwezekano upo, kwa maana ukigonga zile ngoma ni single tu, si hapa tupo live, utakompare tusikie kweli imekaa vipi.
Kweli kabisa. Da. Mambo haya.
Lakini kwa upande wangu mimi sijazisikiliza, lakini kama ni hivyo basi inawezekana.
Lakini da.
Na
Lakini hapa kwetu kwa mazingira hapa kwetu wanasema kuwa Brother P ndo teacher wa music hapa kwetu. So kwa kusema eti hujalicompare mambo unakuwa kama mashabiki hawaelewi hivi. Unaweza kufafanua kidogo hapo?
unajua sawa, wanaweza kusema P ni teacher ndio. Pia na mimi na majukumu yangu binafsi. Kwa hiyo siwezi nikakaa nisikilize EP ya Talent Music nzima huku mimi naangalia Shobi nitampa pesa vipi. Nikae nasikiza ngoma za Talent Music sijui huyu dogo hapa nitamwacha sehemu gani, inakuwa sio poa. Kwa hiyo vibe ile pale tulipowapush sisi tukashabikia, tukawa tumeenjoy, basi mimi mchango wangu uliridhisha kwa muda ule.
Ishia pale.
Kwa hiyo mimi na nadini na timu yangu naisogeza vipi?
Da. Kweli kabisa.
Yeah, ndio hivyo.
Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Tunazidi kupiga mwingi na Team Striker, yani WADUNGE Family Co. Kachonjo kupata vitu vikali kutoka WADUNGE Family na Alexander TV kwa jumla. Vipi bro, kuna ngoma fulani niliachia juzi kati hapa inaitwa Tutaviacha.
Yeah.
Idea hii ilitokana nini?
Sisi ni watu ambao tunajisikia sana kwa tunabadilika kwa muda.
Okay.
Kwa hiyo tutaviacha ni idea nyingine ambayo tulijisikia sisi tuifanye tu. Kama mkasikia idea nyingine inaitwa bosi, mkasikia idea nyingine inakuja kiivo. Kwa hiyo zipo, kwa hiyo nilijisikia nifanye ile kazi iende kama hivyo na wazee waisikilize.
Da.
Yeah.
Au ishawahi kukupitia ile mambo?
Hata Alexander na Esi ashampitia sasa hivi hivyo hivyo. Tutaviacha mwanangu.
Da. Labda una idea yoyote eh? Ila idea ya Tutaviacha ilitokana na nini?
Leo tutaviacha. Nafikiri ile ni idea ambayo ipo kwenye akili ya kila mwanadamu yule ambaye anaitwa huyu ni mtu katika, yani yule ambaye anaitwa ni mtu tu jina mtu. Yaani ni idea ambayo ipo kwake kwa kila mtu. Kwa maana tunaviacha, kila tunachokifanya tunakiacha.
Nakiacha kabisa.
Ndio, ndio.
Ndio eh? Ukaimbaje wale? Weka kidogo, weka chumvi, weka chumvi.
Niacheni ninywe bia, dunia kama njia. Nitamuacha baby wangu, nitamuacha ex wangu.
Okay? Okay, nisukate kauli. Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi FOG. Tuwape WADUNGE Family muda watuperformie kidogo ili tuweze kupata ladha ya live performance ya Team Striker kuhusiana na wimbo ya Tutaviacha. Kwa stage kwenu bro.
Let's go. Tutaviachao, tutaviachao, tutaviachao tulivikutao na tutapitao. Tutaviachao, tutaviachao, tutaviachao tulivikutao na tutapitao. Shika, kunywa, nipe kilicho changu nijilie mamao, mana sikwazigandi nife nimeshibao.
Shikilia, mwagilia, oh, nipe nimeshiba, oh.
Yeah.
Yeah. Ayo King Villa.
Alexander Usa.
Alexander Usa.
La da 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 da. Nafikiri umeona maudambu udambu wa Team Striker, yani ni ngoma kali sana cause ni kwako mfuatiliaji wa sanaa kujua namna gani utawapa support ndugu zetu hawa. So kwa Sevia ashatia chumvi kidogo naye.
Utamwacha baba, mama, ndugu na jamaa na marafiki, utaona tena ukiona saidia masikini wasiojiweza, Mungu akakuona.
Unaona mambo hayo.
Nitamuacha bebi wangu, nitamuacha ex wangu, tutaviacha utulini.
Okay. Okay.
Wanangu, hiyo ngoma imefanya sana.
Hongereni sana jamani.
Asante, asante. Yeah.
Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe FG. Tunazidi kupiga mwingi na Team Striker. Ili kupata ngoma hii, fuatilia channel ya Team Striker. Cause kaa chonjo na kaa kijanja pia kupata vitu vikali kutoka Wadunge Family. Labda kuna lolote ambalo mngependa kushare na mashabiki zenu?
Ya, mimi naweza kusema kwa upande wangu ambacho naweza nikashare na mashabiki zetu ni kwamba wazidi kutusupport sana na kushare kazi ambayo tunakuwa tuna release kwa muda. Kwa hiyo sisi support yao ndio inatufanya sisi tunapiga hatua nyingine tofauti. So wanapokuwa wana share, wanapokuwa wanachukua clip zetu wanapost kwenye status, mimi ni kitu ambacho najihisi faraja sana na kujisikia raha. Support yao ni kitu muhimu kwetu, tunawapenda pia na sisi.
Okay.
Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki bro.
Ya, niseme mashabiki wazidi kufuatilia Team Striker na wazidi kusubscribe channel yetu kwa sababu kuna vitu vikali ambavyo vinakuja. Wenyewe hawaelewi kama vitakuja vitu vipi, lakini waelewe kuna vitu vikali vinakuja na wazidi kufuatilia Alexander TV inaletea vitu vikali sana. Tunashukuru sana kwa kutusupport, asante.
Kwa kweli sana. Na kuona Mr. Tupac Costa Titch.
Nazidi kuwepo. Yes, Shobiopa fresh sana.
Mambo hayo. Neno la mwisho kwa mashabiki bro.
Mimi naitwa Shobiopa boy fulani kutokea Wadunge Family Worldwide. Yes, ila wazidi kufuatilia Alexander TV ila kupata vitu vizuri, wazidi kufuatilia channel ya Team Striker na Blaza P Boy Striker pia. Wadunge Family Worldwide tunawapenda, ila tuko pamoja, ila kwa mwaka huu. Mwaka huu ni wangu, ni wangu. Lazima bro.
Mambo hayo.
Nitongoze mademu wajihisi kuchoka, mwaka wa majabu kila
Yeah.
Kila moja kuruka
moja kuvimba.
Oh.
napiga chupa na mundi mzidi kunogopa.
Yes.
Okay, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe KFG. Nafikiri ulienjoy sana kwenye kipindi hichi. Behind camera niko director Pichan. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.